Ayo alizaliwa Arusha Januari 26 akiwa ni mtoto wa kwanza kwa familia ya watoto wanne ya Afrael Ayo ambaye ni Meru wa Aheli Tengeru, ni mfanyabiashara, na Mama Mary Ayo ni mwalimu.
Baada ya mama yake mzazi kuona uharaka wa uelewa wa Millard, alimwanzisha shule akiwa mdogo sana na hatimaye kumaliza elimu ya msingi akiwa na miaka 12 tu. Akamaliza form 4 akiwa na miaka 16 mwaka 2002. Sehemu zote hizo yeye ndo alikuwa mdogo kuliko wote darasani, kuanzia primary school Tengeru, Akele Secondary School na Mbezi Beach High School. Wakati akisubiri majibu, Millard alijiunga na Arusha College of Electronics na kusomea ufundi wa kutengeneza satellite dish, TV, deck na redio, masomo ambayo aliyamaliza na aliyasoma kwa sababu ilikuwa ni kazi ya pili aliyoipenda. Baada ya hapo, mama yake mzazi alishawishiwa na marafiki zake ili Millard arudishwe shule kuendelea na masomo ya sekondari, kitu ambacho alikubaliana nacho, lakini haikuwa na mapokezi mazuri kwa Millard sababu yeye alihitaji kufanya kitu kingine kwa wakati ule. Mambo yalibadilika pale anko wake aitwaye Gabriel aliyekuwa Marekani aliporudi Tanzania na kumshawishi mama Millard amwache mtoto afanye kila anachokitaka na anachokipenda. Hapo ndipo Millard akapata nafasi ya kwenda kujiunga na East Africa Training Institute kusomea utangazaji na uandishi wa habari mwaka 2004. Baada ya mwaka mmoja baadaye, Millard alijiunga na TVZ Zanzibar kwa muda wa miezi 5 na akarejea Dar es Salaam Aprili 2005 kutafuta kazi baada ya hali kuwa ngumu kwenye familia na kukosa pesa kwa ajili ya kujiendeleza na masomo. Alifanikiwa kupata kazi Mei 23 mwaka 2005 kwenye kituo cha Wapo Radio 98.0 ambayo aliambiwa hatolipwa kwa sababu kanisa lililokuwa likimiliki redio hiyo halina pesa, ila kwa sababu alikuwa na njaa ya maisha na kazi, ilibidi aifanye kazi kama ameajiliwa. Kazi ilikuwa Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi, huku kazi yake kubwa aliyopangiwa ni kukusanya habari za bei za bidhaa na hali ya usafi kwenye masoko ya Dar es Salaam. Pia kwenda kitengo cha Moi Muhimbili Hospital kuchukua habari za majeruhi na vifo vya ajali Kutokana na jitihada hizo,
mbalimbali. Millard alianza kulipwa shilingi 5,000 kwa wiki. Mwezi wa pili baada ya kazi hiyo akawa na mshahara wa 20,000 kwa mwezi, mshahara ambao uliongezeka na kufikia 20,000 kwa mwezi kwenye mwaka wa tatu na mwisho akiwa Wapo Radio. Baada ya hapo Millard alijiunga na ITV na Radio 1 mwaka 2008 ambako alisikika kwenye vipindi mbalimbali, lakini Milazo 101 na habari za michezo ITV ndio vilimpa umaarufu mpaka Novemba 2010 alipojiunga na Clouds FM na Clouds TV na kuanza kusikika kwenye kipindi cha Amplifier Desemba 6 mwaka 2010 na baadaye kukabidhiwa Clouds FM Top 20 Juni 2013. Mpaka sasa Millard Ayo ni mmiliki wa tuzo 4 ikiwemo ya mtangazaji bora mwaka 2006 kutoka Tanzania Radio Awards, website bora mwaka 2012 kutoka Vodacom Tanzania na African Star, na moja ni ya heshima akiwa mwandishi pekee kutunikiwa kutoka kwenye familia ya marehemu mwigizaji Steven Kanumba. Kipindi cha Amplifier pamoja na website yake ya millardayo.com ndivyo vilimfanya awe mkubwa na jina lake kuongezeka, kitu ambacho wengi hawakifahamu. Kipaji cha Millard Ayo kilionekana kwanza na aliyekuwa mtangazaji wa TBC1 Joseph Msami, ambaye kwa wakati huo ndiyo aliona uwezo wa Millard na kumshawishi bosi wa Wapo Radio kutoa ruhusa ya Millard kuingizwa studio kuwa mtangazaji na sio tena ripota.
mtu wa pili ambaye
Alizidi kumnyanyua Millard katika utangazaji ni Godwin Gondwe ambaye alimuona Millard toka akiwa Wapo Radio. Kwanza ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumpa Millard dili la kurekodi tangazo la redio la bei kubwa 2007 toka ameanza utangazaji. Lilikuwa la 150,000 za Kitanzania na ndiyo ilikuwa pesa kubwa kwa Millard kuwahi kulipwa kwa kazi ya mikono.
Na ni pesa kubwa kuliko hata mshahara wake wa mwezi wakati huo ambapo alikuwa akilipwa shilingi 60,000.
Shukrani za pekee
Kwa Reginald Mengi, Joyce Mwavile, Julius Nyaisanga, Deogratias Rweyunga, Abdalla Mwaipaya na Isaac Gamba ambao walikuwa kama wazazi, marafiki wakati Millard akiwa ITV. Pamoja na kwamba kwa sasa hayupo ITV, lakini urafiki wao haujaisha na Millard amekuwa balozi wao mzuri. Watu wengine waliomfikisha Millard hapo alipo kwa kiasi kikubwa ni Gadi Najia Bashi ambaye wakati Millard akiwa Wapo Radio alimsaidia sana kumpa nafasi ya kusikilizwa Clouds FM ambako alipata kazi ya kuanza na kipindi cha gospel, lakini wiki hiyo hiyo ndio akaitwa ITV. Leo Beni Ndege naye alicheza kwenye uwanja mkubwa zaidi kumfikisha Millard Ayo ili ajiunge na Clouds FM, na alijaribu sana kumshawishi Millard kujiunga nao wakati akiwa Radio 1. Kiukweli siku zote amekuwa msaada mkubwa wakati wote na sapota mkubwa kwa Millard Ayo. Sebastian Maganga ambaye ni mkuu wa vipindi Clouds FM amekuwa msaada mkubwa sana kwa Millard Ayo, mshauri na hata ndugu ambaye ni msikilizaji mzuri sana pale Millard anapozungumza naye, na ndiye alipendekeza Millard kuchukuliwa Radio 1 wakati huo.
Ruge Mutahaba alikuwa bosi
Kaka, mshikaji na mshauri wakati wote kwa Millard Ayo kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba alitoa idhini ya Millard kujiunga na familia aliyokuwa anaipenda kwa zaidi ya miaka 10. Vitu vingi sana Millard alikuwa anasema hawezi, lakini Ruge alimpa neno na kumpa nguvu kwamba unaweza, na ndiyo mafanikio ya Millard yameanza kuonekana hapo.
Big Boss Joseph Kusaga ambaye ndiyo
MD wa Clouds FM naye amekuwa mshikaji, bosi na kaka kwa Millard Ayo. Nguvu ya neno lake kwamba I'm proud of you pekee ndio linampa Millard Ayo nguvu kubwa ya kujituma zaidi na kutumia saa kadhaa kuandaa vipindi vyake siku zote na kujituma zaidi.
Naam, leo kwa ufupi tuishie hapo. Usisahau kugusa neno subscribe hapo chini ili uwe kwanza kupata taarifa punde tunapo-upload video. Kama tayari umeshafanya hivyo, shukrani sana. Karibu sana na asante pia. Vile vile unaweza kugusa jina la channel hapo chini ili uendelee kutazama video nyingi ambazo tayari nimeshazi upload. Karibu sana na asante.